Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Novemba 5 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ali. Tuna mengi leo, lakini kubwa kabisa ni maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania kuelekea mechi za kwenda kufuzu fainali za kombe la dunia. Na hii leo studioni niko na Sports Lady Salama Ngale pamoja na Rashid Hamis.
Ndio.
Bwana mjambo?
Bado tuko vizuri.
Nimewamisi
Unishinde mimi.
Kweli?
Unishinde mimi muda mrefu.
muda kidogo. Safi. Kiatu chako kinang'ang'aa sana Salama Ngale.
Ni kipya.
Ni kipya?
Eh.
Ah, vizuri. Vizuri. Na bei yake naweza nikayotea.
Eh,
Haizidi 7,500.
ai sawa.
Haizidi. Bana, tuianze safari ya Mshikemshike Viwanjani kwa taarifa inayomhusu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye amesema Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na makamu wake Dr. Philip Mpango wanafuatilia kwa ukaribu maendeleo ya Taifa Stars na wanaamini itafanya vizuri katika mechi mbili zijazo za kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Kongo na Madagascar. Waziri Mkuu ameyasema hayo hii leo baada ya kukutana na wachezaji na benchi la ufundi la Taifa Stars kabla ya kuanza mazoezi rasmi ya kiufundi kuelekea kuwakabili Kongo Novemba 11 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nimelazimika kuja kwa haraka sana leo kabla hamjaanza rasmi mazoezi ya kiufundi yanayopelekea kujiandaa kwa michezo yetu inayokuja hapo mbele. Lakini nimekuja kwanza kuleta salamu zenu kutoka kwa mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amenituma kuleta salamu za heri na baraka na kuwatakia mema kwenye mazoezi yenu ya kujiandaa mchezo mgumu unaokuja. Pokeeni salamu zenu. Lakini pia nimekuja kuleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilipokuwa namjulisha jana kwamba leo nitakuwa na ratiba hii, naye amenituma kuleta salamu. Pokeeni salamu zenu. Viongozi wote wawili hawa ambao ndio viongozi wetu kwenye nchi wanafuatilia kwa karibu mwenendo wa ratiba ya timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu. Wanajua hatua tuliyoifikia, wanajua tunakoelekea. Huku tunakoelekea tunaona mwanga wa nchi yetu kufanya vizuri na kwenda kufikia hatua tunayoikusudia ya angalau kucheza kwenye timu 10 za Afrika kwenye kinyang'anyiro cha awali cha kombe la dunia ambako Tanzania hatujawahi kufika. Mheshimiwa Rais alipokuwa anawapongeza timu ya taifa ya wanawake, moja kati ya maelekezo yake ni kuhakikisha kwamba tunaisimamia pia na Taifa Star ambayo ni timu ya wanaume ya taifa, kwamba inafanya vizuri kuja na ule wa Madagascar ili tuweze kufika kwenye kundi la timu 10 bora Afrika zitakazokuwa zinacheza mechi za awali za kombe la dunia. Mheshimiwa Rais amesema na anaona, lakini pia hata Watanzania wanajua kwamba Tanzania tunao uwezo wa kucheza michezo yote na tukashinda tukaingia kwenye 10 bora ya Afrika.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Taifa Stars ina nafasi kubwa ya kushinda mchezo wa Novemba 11 mwaka huu dhidi ya Kongo.
Kwanza mmefanya vizuri sana kutoka mlikoanza mpaka hapa mlipofika, na Watanzania wanajua kwa tuna uwezo wa kufika hapo. Na leo hii tunakabiliwa na mechi mbili, sisi tunazihesabu zote mbili, kwetu ni muhimu. Hii ya tarehe 11 against Congo, Congo ambayo tumeshaenda kwao tukatoka draw ya 1-1, na kwa tendency ambayo sio lazima, lakini ambayo tumeizoea, ukienda ugenini ukifika hapo unacheza unatoka umeshinda, unatoka kwenye draw, akija kwako kwa advantage ya kuwa nyumbani Tunashinda. Tunaamini pia na mechi hii tutashinda. Hiyo kwenye football ndio iko, ingawa permanent, lakini angalau inakupa utabiri. Sasa Watanzania wanaamini mechi ya tarehe 11 tutashinda. Tutashinda kwa sababu kwanza mpo, na sio kuwepo tu, mko imara.
Yes, ni Waziri Mkuu huyo Kassim Majaliwa. Na huko jijini Dodoma, baadhi ya wabunge wanaitakia heri Taifa Stars iweze kushinda michezo yake miwili iliyosalia ya kufuzu kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022 dhidi ya Congo DR na Madagascar.
Tunaomba Watanzania wote waelekeze sala, maombi, dua zote tuzielekeze katika mechi hii muhimu sana kwa vijana wetu. Na nipende tu kuwatoa wasiwasi wa Tanzania kwamba tusiwape sana mzigo wachezaji wetu, isipokuwa tuwape hamasa. Kwa maana kwamba tumeona kwamba mechi ile tuliocheza hapa na Benini tulipoteza, lakini tukaenda kusahihisha makosa kule Cotonou kule Benini. Lakini sasa tunaomba sasa mechi hii tukatoe hamasa kubwa, tuhamasishane sana, watakaoweza kuingia viwanjani waende, ambao hawataweza nchi nzima tuihanikize kwa kuvaa nguo za taifa letu, za timu yetu ya taifa, ili angalau mechi hii tuweze kusonga mbele.
Sina wasiwasi kabisa. Waje, tutawapa chakula, watakula, lakini ushindi itabidi wauache hapa hapa Tanzania.
Wabunge hao wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wao wana matumaini makubwa na sisi pia tuna matumaini makubwa. Salama Ngale, inaleta impact gani chanya? Namba 3 anakwenda kuzungumza na wachezaji, lakini pia anatoa salamu za namba 2 na namba 1 kwamba wanafuatilia na wako nyuma na timu kwenye kila kitu.
Kwanza ni ishara kubwa ama ishara tosha kwamba serikali ama nchi kwa ujumla tupo na nia moja na tupo katika njia moja au basi moja kuelekea safari ya Kanani ya kombe la dunia. Kwa sababu kama kiongozi namba 3 wa nchi analeta uwakilishi wa ujumbe kutoka kwa kiongozi namba 1, maana yake macho na masikio ya serikali yametolea macho hizi timu za taifa, haswa hii Taifa Stars.
Okay.
Lakini jambo kubwa zaidi hamasa. Unajua ni raha sana kuona unakwenda katika vita alafu unapewa baraka ya viongozi wako wa juu. So kwa mazingira hayo maana yake kina John Bocco, kina Mzamiru Yasini, kina Feitoto wanajua kabisa kwamba serikali inatutazama. Tukifanya vizuri maana yake tumepeperusha bendera vizuri. Tukifanya vibaya maana yake tumelivua nguo taifa. So kwa mazingira hayo ni moja kwa moja kwamba tunayo kwenye swala zima timu ya taifa serikali inatolea macho, lakini pia kitendo cha sisi kufuzu ama kushinda katika mchezo unaokuja maana yake ni kwamba inafufua matumaini kama hayo ambayo sasa hivi tuko nayo ya kwenda katika hiyo hatua ya mtoano.
Ukiachilia mbali viongozi wa serikali kuwa pamoja na timu kwa maana ya bega kwa bega, lakini pia tumeona viongozi wa timu mbali mbali, Gharib Said Mohamed, Salim Abdalla Try Again yuko pale, nao pia wanaunganisha nguvu kuhakikisha kwamba timu inafanya vema. Ina maana gani hii, Rashid Khamis?
Ni hatua ambayo Tanzania au Mtanzania yoyote anapaswa kujivunia, kuanzia kwenye ngazi ya washabiki, club na hata serikali pia.
Yeah.
Unaona ni kitu kikubwa ambacho tumekiattempt kwenye mwaka huu kuelekea kombe la dunia Qatar, na imekuwa ni ndoto kubwa ya marais tofauti tofauti ambao tulishakuwa nao katika nchi hii kwamba wanatamani katika utawala wao taifa lingewakilishwa kwenye mataifa, kwenye mashindano makubwa duniani kama kombe la dunia, sio? Kwa hiyo uwepo wa viongozi wa vilabu kwenye hii hamasa inajenga kitu kikubwa, inajenga umoja, inajaribu kuzungumza lugha ambayo serikali imejaribu kuizungumza kwa vijana ambao tunaenda kuwapa bendera na kuwaamini.
Okay.
Kila mmoja ana matamanio ya kuingia kwenye hii historia kubwa, historia ambayo Watanzania wengi tumekuwa tukiiota, lakini inaonekana tunayo mikononi. Ni mechi mbili ambazo tunakuwa nazo mkononi, ni mechi ambazo vijana ambao wanaagizwa na taifa, tunawatuma sisi Watanzania, wadau wa mpira waende wakitekeleze. Tanzania litaingia kwenye historia mpya. Uwepo wa waziri mkuu kwenye hii hamasa na viongozi wa juu wa vilabu ni hamasa tosha na ni ujumbe tosha kwa wachezaji kwamba Msiende kutudhalilisha.
Okay.
Tunawaamini na matumaini yaliyokuwepo nyuma ya Watanzania zaidi ya milioni 50 60 yanawaamini nyinyi. Tuingie kujenga historia mpya. Ni kitu kikubwa sana Ahmed, sio jambo ambalo linaweza kutokea kirahisi.
Okay. Sawa, na taarifa kutoka shirikisho la soka barani Afrika ambapo imetolewa na shirikisho la soka Tanzania, anasema kwamba shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeruhusu mashabiki kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia kati ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Congo utakaochezwa Novemba 11 uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika barua ya CAF imeruhusu mashabiki 30,000 kuingia kutazama mchezo huo utakaochezwa saa 10 jioni. CAF imesisitiza kufuatwa kwa itifaki za Uviko 19 pamoja na maelekezo yote yaliyotolewa. TFF inawaomba watakaopata nafasi ya kuingia kutazama mchezo huo kuhakikisha wanafuata mwongozo unaotakiwa. Hiyo ndio taarifa kutoka shirikisho la kandanda la Tanzania TFF kuelekea kwenye mchezo huu. Mashabiki 30,000 wanaruhusiwa, nusu ya Benjamin Mkapa Stadio.
Kiingilio sawa na bure 3,000.
Hakuna rangi wataacha kuona wale wa Kongo.
Ndio.
Kama idadi kubwa ya Tanzania wataenda kuyanikiza kwenda kudai matokeo kwa vijana ambao wamepewa matumaini makubwa, naamini kwamba ni moja kati ya chachu kubwa zaidi ambayo itaenda kuleta matokeo na ni jambo bora. Mimi binafsi nimefurahi kuona hiyo tumepata hiyo opportunity. Watanzania tusiiache opportunity, twende tukatengeneze historia. Ni mechi kubwa, ni mechi ambayo kama tunamfunga Kongo tunakuwa walau tumetengeneza zaidi ya asilimia 85 kama sio 90 kuelekea kule ambapo tunaenda kuenda kupahitaji.
Tulicheza mechi na Madagascar bila mashabiki. Wachezaji wakasema kuna muda walikuwa wana miss ile kukumbushwa. Unajua ile toa huyo, piga, ina mzuka wake. Dhidi ya Kongo mashabiki wanaruhusiwa. Hii ina maana gani kwa wachezaji, Salama Ngale?
Mashabiki wanaingia katika kipindi muhimu sana kwa Stars, kwa sababu kwanza ukiachana na hiyo statement ambayo wameitoa, kuna deni ambalo shabiki akikaa juu mchezaji hatakiwi, yani hawezi kupoteza muda, hawezi kufanya vitu ambavyo havipo katika mstari. Manake moja kwa moja kitendo cha watu kuwepo pale juu wanasema watu wanatazama, wamekuja kwa ajili yangu, kuja kwa ajili yetu. Lakini jambo la pili, kama tutakuwa tunakumbuka vizuri, hisia ambayo inanijia ni hisia ambayo tulicheza dhidi ya Uganda kwenye qualifying ya AFCON.
AFCON ile. Ya moto ile.
Ile moment kama mtu hajawahi kwenda uwanjani, tukutane tarehe 11.
Ila kitu kimoja Ahmed, nafikiri hii iwe kwa wachezaji wa timu ya taifa.
Ndio. Yeah.
Hii ni mechi kubwa, ni mechi yenye maamuzi, ni mechi yenye mashinikizo ya mapenzi ya Watanzania.
Yep.
Kinachotakiwa kutengenezwa kwenye benchi la timu ya taifa, wasianikize zaidi matokeo kwenye menta za wachezaji.
Okay.
Wanachotakiwa kukifanya ni kutuliza akili za wachezaji kuwa mchezoni ili wanapoenda uwanjani wawe katika hali ya kawaida kuweza kutafuta matokeo.
Sawa sawa. Muhimu ni kupiga jezi yako na kuja nayo Benjamin Mkapa pale kwa ajili ya kuhanikiza kuiona Tanzania ikiandika historia mpya kwenye soka la ulimwengu. Tuhame hapo twenzetu huko Shinyanga, ambapo uongozi wa uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga umeziomba klabu za ligi kuu ya NBC kuomba kuutumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani kwa sababu hautumiki kutokana na timu za mkoa huo kushuka daraja. Kutoka Shinyanga ni Kasisi Costa.
Mtazamaji wa Azam Sports, hapa ni katika dimba la CCM Kambarage mkoani Shinyanga, uwanja ambao awali ulikuwa ukitumiwa na timu za Stand United pamoja na Mwadui FC ambazo zote kwa sasa hazipo katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Uwanja huu awali ulitumiwa na timu ya Geita Gold kama uwanja wake wa nyumbani kwa kufanya mazoezi siku 14. Tumemtafuta meneja wa uwanja huu ambaye ametueleza hali halisi na kilichopo na kinachoendelea.
Lakini tulifanya baadhi ya jitihada ili kualika timu za mikoa mingine ili zikivutiwa na uwanja wetu, maana ni mzuri, zinaweza zikautumia katika msimu huu wa ligi. Tulifanya vile, tuliwaalika Geita Gold, walikuja hapo wakafanya mazoezi siku 14 na wakatuambia uwanja wetu ni mzuri sana. Lakini wakatuahidi kwamba Wakiona inafaa basi watarudi ili wautumie uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani katika ligi ya msimu huu. Lakini kwa taarifa ambazo si rasmi ambazo tunazo, wao wameshakubali kutumia uwanja wa CCM Kirumba.
Lakini pia mashabiki na wanachama wengi wa vilabu mbalimbali hapa nchini walikuwa wakipata burudani kupitia uwanja huu. Nini kauli yao kwa kukosa timu na kukosa pengine kuziona kupitia uwanja huu?
Sisi watu wa Shinyanga tumekuwa wakiwa kwa muda huu toka Stand United imeshuka daraja.
Kuja hapa wakafanya mazoezi, ubora wa uwanja waliuona, mwitikio wa mashabiki waliuona ni mkubwa. Sasa sielewi ni kwa nini waliamua kuutumia uwanja tena wa Mwanza wakauacha huu.
Naye mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Shinyanga Shirefa akapata kuzungumza na kuzisihi timu zote zinazoshiriki ligi kuu kuutumia uwanja huu.
Pichi liko vizuri, na sisi kama mkoa hatuna hiana, tunaikaribisha klabu yoyote iliyoko ligi kuu kuja kutumia uwanja wa CCM Kambarage kama uwanja wa nyumbani.
Kasisi Costa, Azam Sports, Shinyanga.
Kasisi Costa huyo kutoka Shinyanga. Mechi ya mwisho ya ligi kuu kuchezwa pale ilikuwa ni Simba dhidi ya Mwadui. Mwadui dhidi ya Simba. Mechi ilikuwa ngumu sana.
1-0.
1-0. Dakika za mwishoni wakati nani alifunga goli?
Goli alifunga Boko.
Sio Boko.
Boko eh? Sawa. Wakati Boko anafunga lile goli, uwanja mzima ukasimama kushangilia. Waliposimama kushangilia uwanja mzima, mimi nikaonea huruma kwa sababu mimi nilikuwa pale hapo Kambarage. Nikaonea huruma kwa sababu walichokuwa wanashangilia ni kutoiona Simba ama kutoiona ligi kuu tena katika uwanja huo. Wenyewe walijua wanaifurahia Lakini walikuwa wanafurahia kutoona ligi kuu tena katika uwanja huo.
Simba.
Umeiona CCM Kambarage Shinyanga hapo wanatoa wito huo kwa timu ziende, lakini ukitazama pichi haishawishi watu kwenda.
Biashara ni matangazo. Mtu wote anaruhusiwa kuweka biashara yake hadharani na akaifanyia promotion kwamba njoeni njoeni muone. Swala la msingi, kwa nini Geita wamekataa kutumia ule uwanja kama si uwanja wa nyumbani?
Wana kiwanja kipi?
Kwa sababu ukiwa na Geita maana yake Simba na Yanga atakwenda pale, Azam FC atakwenda pale. Lakini kwa mazingira jinsi yalivyo, wana kazi ya kufanya, afu kisha ndo waanze kufanya promotion.
Okay. Kwa hiyo waboreshe pitch, alafu kwa sababu kanuni zinaruhusu mtu kwenda leo hii taarifa ambayo inakuja hapo ni ya Ruvu Shooting, wanapeleka mechi sehemu tofauti tofauti. Wangeweza kwenda Shinyanga, Kambarage kama uwanja ungekuwa uko suitable.
Nafikiri kwanza Ruvu Shooting hawezi kupeleka uwanja Kambarage kwa sababu ana historia nao pabaya pale.
Wanashuka daraja.
Hawezi kupeleka pale. Lakini kimsingi ule uwanja hauko sawa.
Hauko sawa.
Yeah.
Haya. Ruvu Shooting maarufu Barcelona ya Bongo imesema kuwa uamuzi wa kupeleka mechi zake mikoani una lengo la kutafuta mashabiki wapya na wala sio kupata viingilio vya mlangoni.
Faida ya kwanza kubwa ni namna ambavyo tunaongeza na kuwatia moyo na faraja mashabiki wa Ruvu Shooting katika maeneo ambayo wamekuwa hawapati kutazama mbashara timu zikicheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwanza pale tunao mashabiki wetu wa kutosha na tayari tunayo maombi ya kutaka kufungua matawi ya Ruvu Shooting katika eneo hilo. Kwa hiyo moja ya njia ya kuonesha kwamba tunawakubali na tuko pamoja nao ni kuwapelekea mechi na wao waishuhudie wakiwa kama wenyeji wa mchezo huo. Lakini pia tunafanya hivyo ili kubadili mazingira ya hali ya hewa, kwa sababu kikanuni ni kwamba tunaruhusiwa kutumia michezo miwili ya nyumbani katika viwanja vyovyote ambavyo tutaona inafaa visivyotumiwa na timu nyingine katika mashindano ya ligi kuu. Kwa hiyo hasa haya ndio ambayo sisi yanatupa mvuto wa kupeleka katika maeneo mengine, japo wengine wanasema labda mnatafuta hela mkipeleka maeneo hayo kuna mashabiki wengi. Sisi tunashukuru kwamba popote tunapokwenda huwa tunapata mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo sababu mbili hasa hizo nilizozitaja awali ndizo sababu ambazo huwa zinatuvuta kupeleka katika maeneo hayo. Na bodi ya ligi nashukuru kwamba msimu huu walituletea fomu ambayo ilitutaka tujaze pamoja na mambo mengine.
Viwanja viwili ambavyo tutavitumia katika michezo ya nyumbani katika viwanja ambavyo havitumiwi na timu nyingine kwenye mashindano ya ligi kuu, kama tutaona ipo haja ya kufanya hivyo, kwa sababu ulazimishwi kuhamisha michezo yako miwili kuipeleka katika viwanja vingine. Kwa hiyo katika fomu hizo sisi eneo hili tulijaza uwanja wa Majimaji Songea na uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo kama tutaamua mchezo mmoja tumepeleka uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, basi timu nyingine yoyote ambayo tutaona tuipeleke katika uwanja wa nyumbani lakini ugenini, basi tutaelekea Majimaji Songea.
Ijumaa ya Novemba 19, Ruvu Shooting watakuwepo CCM Kirumba kualika mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC ya Simba Sports Club. Pamoja na mambo mengine, wanataka kuharibu rekodi ya Simba na kuendelea kuwapa msongo wa mawazo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi.
Mpaka sasa Simba Sports Club nyavu zao hazijatikiswa. Kipa wao Aishi Salum Manula bado hajaruhusu nyavu zake kutikiswa katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Sasa tunahitaji kuonesha kwamba Manula, wewe bwana kwetu ni wa kawaida. Tunaye makaka huku, pengine mkibishana bishana anaweza akakutoa. Sasa ili ubovu wa Manula uonekane na ukawaida wake uonekane, sisi kwa kweli hilo tumedhamiria kulifanya. Kwa hiyo kile kilichowakuta hawa watani, sijui maasimu, sielewi, katika mchezo dhidi yetu pale uwanja wa Benjamin Mkapa, tunafikiria na tunalenga, na ndivyo hivyo tunavyotamka kwamba inakwenda kutokea. Manula lazima aruhusu nyavu za wapinzani wetu Simba Sports Club kwa siku hiyo. Dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba mpira unazigusa kupitia vijana wetu hatari, machachari, wenye spidi, akili na maarifa mengi sana katika kuzuia na kupenya ngome ya adui ili kupata goli ndani ya nyavu zao. Watanzania kwanza tayari wanasema kikosi bora kile, kweli kina sifa ya kuitwa na kuendelea kuitwa Barcelona ya Bongo, kwa sababu wanao uwezo na wanao weledi mkubwa katika kucheza soka. Sasa hapo wanaenda kukirekebisha na kukiboresha zaidi. Kwa hiyo wana wakati mgumu sana hao tunaokwenda kukutana nao, na wakati utakuwa mgumu sana, na inawezekana pressure zikaendelea kuongezeka, watu wakaendelea kuwa katika shida na wakaishi kwa shida, majuto, masononeko na maumivu makubwa sana huko mtaani, kwa sababu ataendelea kusemwa katika hali ambayo si njema kwao.
Masau Bwire huyo afisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting. Waswahili wanasema mdomo nyumba maneno. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis, na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, bado niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis. Bana, kabla ya kwenda break tulikuwa na taarifa hapa inayomhusu Masau Bwire na Ruvu Shooting yake. Kuna hili swala la kuhamisha viwanja. Kuna watu hawaipendi hii kanuni, lakini binafsi ni kanuni ambayo inanivutia sana.
Yeah, inavutia kwa sababu ina faida kwa baadhi ya vilabu ambao wanaitumia hiyo fursa vizuri. Masau ameshindwa tu kwenda moja kwa moja kunyoosha reli. Kama wangekuwa sababu yao kubwa sio viingilio, wangechukua mechi ya Polisi na wao wakaipeleka Ruvuma. Alafu tuone idadi ya mashabiki ambao wangeingia ingekuwa kiasi gani.
Usitupangie.
No, simpangila, nimetoa tu mfano, nimetoa mawazo yangu kwamba kama yeye hana haja ya gate collection, kwa nini asichukue mechi ya yeye na Coastal Union akaipeleka Ruvuma au Kirumba. Lakini kwa nini wanawachukua Simba na Yanga? Kwa sababu ndio opportunity pekee ambayo Simba na Yanga Tanzania hii hawana ugenini. Wao kila unapoenda ni nyumbani. So kama wao kila unapoenda ni nyumbani, Mashabiki wanakuwa wengi na pesa inakuwa hivyo.
Kwa issue ni gate collection. Asituzungushe.
Ndio.
Asinizungushe mimi.
Asikuzungushe wewe. Ni viingilio.
Ni viingilio.
Rashidi, mechi yenyewe unaitazamaje? Ruvu Shooting tuliona mechi yao ya mwisho hapa licha kufungwa, lakini walikuwa superb.
Yeah, haiwezi kuwa mechi rahisi kwa sababu tayari unaona ile rhythm ya ubora wa Simba imepotea kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho mashabiki wenyewe wana declare kwamba timu yao haiwafurahishi na yamekuwa sio matokeo mazuri. Wanapata matokeo kwa njia ambayo hawajaizoea, kwa maana timu ilikuwa na wakati bora zaidi, sasa hivi inaonekana ina struggle. Ni nyakati mbaya kwenye football zinatokea kwenye vilabu vingi tofauti, sio Simba, hata duniani tunaona vilabu vikubwa vina struggle kwenye hizo nyakati.
Yeah. Ni kweli.
Ruvu Shooting huwezi kuipima kwenye ubora huo ambao namna ambavyo inazungumzwa, ila ni timu ambayo inaweza ikakamia kitu na ikakitafuta na ikakipata, lakini haiwezi kuwa na consistency ya matokeo ambayo kwamba haya yanaweza kuwa ni matokeo bora ya Ruvu Shooting. Lakini sio mechi rahisi by the way kwa pande zote.
Yeah.
Mara ya mwisho Ruvu Shooting alifungwa goli 3 pale na kadi nyekundu ambazo zilitoka 2 kwa wakati mmoja, nakumbuka.
Yep.
Yes, kwa hiyo itarejeshea kumbukumbu ya vita.
Sawa, lakini faida waliokuwa nao kwamba wao wana uwezo wa kumfunga kipa ambaye hajafungwa muda mrefu. Walifanya hivyo kwa Diarra, kwa hiyo wanaamini watafanya hivyo kwa Aishi Manula. Nyota wa Simba Sports Hassan Dilunga amekiri kuwa kuondoka kwa Clatous Chama na Luis Miquissone kunaonekana ni pengo endapo timu ikifanya vibaya, lakini kwa kauli moja wao wanaamini wataendelea kujipambanua kuwa bora kwa lengo la kutimiza malengo ya klabu. Nyota huyo ameyazungumza hayo wakati wa mahojiano na mwandishi wetu Crispin Malangu Hauli muda mfupi baada ya kupokea tuzo ya mchezaji bora wa Simba wa mwezi Oktoba. Tuzo hiyo inatolewa na kampuni ya Emirates Aluminium Profile, inaambatana na kitita cha shilingi milioni 2.
Bwana, mashabiki wanasema wanataka uvae viatu vya Miquissone kule kushoto, inakuwaje?
Inshallah kila kitu kinawezekana, ni jitihada tu, kwa sababu hata alivyokuja alikuwa anaonyesha jitihada na watu amefanya kitu kila mtu amekiona. Kwa hiyo na imani hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua. Kwa kwamba ukifanya jitihada kila kitu kinawezekana, na ndo malengo yetu, kwa sababu tumejifunza pia, yani tusiseme kwa ubaya au kwa unafiki. Tumejifunza kwake kwa sababu kaja akafanya vizuri, na sio tu kwenye mechi labda watu walikuwa wanamuona Miquissone, alikuwa hata mazoezini uko ukimuona unamuona mshikaji kuna kitu anakifanya kwamba ana jitihada. Kwa hata wewe mtu ambaye labda unacheza naye position moja, ukimuona anacheza kwenye mechi yani una fly, kwa sababu ni kweli anaonesha kuna kitu anakifanya. Kwa hiyo kwamba kinawezekana kweli, kwa sababu amepita na umeona mafanikio yake, ameenda kwenye klabu kubwa. Kwa hiyo ndo malengo ya kila mchezaji. Kwa hiyo kwamba iko kitu kinawezekana na tutakifanyia kazi.
Kwa hali ambayo mmepitia katika mechi tano zilizotangulia, ugumu mliokutana nao, nyinyi kama wachezaji mnaambiana nini katika kuelekea kuhakikisha Simba anarejesha ubora wake ule ambao mlimaliza nao msimu uliopita?
Ya, najua mashabiki wa Simba amepata furaha ndani ya miaka 4 kwa kila mechi ambayo Simba ilikuwa wanacheza. Na imani kwamba sasa hivi kuna msukosuko kidogo ambao unatokea. Sio kwamba hata sisi tunapenda ujue hali ile. Hatupendi kwa sababu na imani wao wanahisi kama tunachukulia kawaida, hakuna. Tupo kwenye wakati mgumu, lakini sisi kama wachezaji, benchi la ufundi na viongozi tunakaa tunazungumza, kwa sababu inatokea na sisi ndio wafanyakazi, lazima tujishikamane, tupambane ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi bado hatujakata tamaa. Tuna imani na tutafanya vizuri, tunawaahidi.
Mechi inayokuja tarehe 19 mnapelekwa Mwanza na Barcelona ya Bongo. Kama wachezaji mnalijua hilo na tayari mnajua Kirumba pale hali ilivyo, kiwanja chenyewe kilivyo tofauti na kwa Mkapa. Mipango yenu ikoje kama wachezaji mkishirikiana na benchi la ufundi huku mkitaraji pengine kocha mpya akawepo katika mechi hiyo?
Sisi malengo yetu kwenda kufanya vizuri kwa kila mchezo ambao tunacheza, kwa sababu tayari tushapoteza michezo miwili na unajua sisi tushakuwa mabingwa mara 4 na tunajua raha ya ubingwa, tunajua raha ya kucheza Champions League, na huwezi kuwa bingwa bila kushinda mechi. Kwa hiyo kwamba sisi lazima twende tukashinde hiyo mechi. Tunajua kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo, tunaenda nje ya Dar es Salaam, lakini sio tatizo kwamba sisi tushindwe kupata matokeo. Kwa hiyo tunaenda kufanya vizuri katika huo mchezo.
Kikosi chenu ndo kwa sasa kinatajwa kina ulinzi mzito ambao haujaruhusu ubao, na mechi ambayo ilikuwa ya mwisho kwa Yanga alikuwa dhidi ya Ruvu walikuwa hawajaruhusu bao, lakini wakaruhusu na mnaenda kukutana nao nyie. Pengine timu nzima, wewe ukiwakilisha wenzako, mmejipangaje kuhakikisha mnalinda rekodi yenu, lakini ya rekodi ya Manula mwenyewe ambaye ni golikipa namba 1?
Tanzania wana heshima Manula. Ni kweli timu yetu haijaruhusu bao na malengo yetu pia kushirikiana kwa pamoja timu isiruhusu goli. Yaani kwa sababu na imani hata mimi nimepata hii tuzo, sio mimi kama mimi tu. Ni hii ni tuzo ya wachezaji wote ambao tunashirikiana. Kwa hiyo hata labda Aishi au nani anapopata tuzo, na imani ni tuzo ya ushirikiano, kwa sababu bila ushirikiano huwezi kupata tuzo. Kwa hiyo tunaenda kushirikiana na Aishi pamoja na timu ili mradi goli isiruhusu.
Nafasi ya kutetea ubingwa mnaiona msimu huu?
Kubwa sana, kubwa sana, na tunachukua ubingwa.
Kwa hiyo wana Simba akae mkao wa kula tu.
Yaani wao wakae tayari, wasinamishe vichwa chini kwa kipindi hichi ambacho tunakipitia. Hiki ni kipindi ambacho kila mwanadamu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu huwa anapitia katika maisha. Sio kwenye mpira tu. Na imani hata hiyo nyumbani kwako au hata mimi na familia yangu, kuna muda kuna msukosuko, baadaye mambo yanakaa sawa, safari inaendelea.
Hassan Dilunga huyo mchezaji bora wa mwezi Oktoba wa klabu ya Simba ametupa matumaini sisi mashabiki wa klabu yake.
Ametoa matumaini.
Amefufua matumaini yetu. Tukiacha unafiki wa Tanzania tunaweza tukafika mbali kama taifa. Hassan Dilunga amemkubali Luis Miquissone. Anasema hata kwenye mechi wewe ambaye amekuweka bench hauna kisonono kwa kile ambacho Luis anakifanya.
Ameongea kwa ukomavu sana Hassan Dilunga, kwa ukomavu na alivyokuwa anaelezea, maana yake pia hata yeye kuna vitu ambavyo alikuwa anajifunza kutoka kwa Miquissone.
Na tunaviona.
Na tunaviona. Lakini kwenye kuviona sio kwenye hii tuzo.
Okay. Kwenye tuzo hujaona? Rashidi, kile ambacho amekizungumza Hassan Dilunga kuanzia kule kwa kina Miquissone, lakini hadi kuja kwenye mechi yao dhidi ya Ruvu Shooting. Cha kusema?
Nafikiri cha kusema ni of course amedeclare kwamba huwa zinakuja nyakati ngumu katika maisha.
Exactly.
Na zinapokuja nyakati ngumu katika maisha unapaswa kuwa strong na hauamini katika kufanikiwa kwenye kipindi hicho. Unachojaribu kufanya ni kujenga morali wa ujasiri, kupambana ili kuweza kuvuka hicho kipindi. Nafikiri ni kipindi ambacho wao ndio wamekuwa matumaini makubwa kwa washabiki na wanapaswa kwa hivyo. Mimi kwangu amezungumza vizuri. Clean sheet sio issue. Issue ni alama tatu. Clean sheet ni pongezi kwa muda kwa defense kwa sababu inafanya kazi nzuri. Lakini issue sio clean sheet. Issue unatakiwa kupata alama tatu. Nafikiri ndio jambo bora zaidi, na hata tuzo ambayo yeye ameipata ameweza kutoa big up kwa timu. Kwa hiyo ndio unachotakiwa kukifanya nafikiri kwa kipindi kama hiki.
Na tuzo ambayo inaenda kwa timu ni kile kidude tu kile. Ila ile milioni 2 ni ya kwake mwenyewe.
Ndio nimekwambia hivyo.
Ila igawane kaka. Kikosi cha Dodoma Jiji FC kinaendelea na mazoezi wakati huu wa mapumziko ya kupisha mechi za kalenda ya FIFA, huku benchi la ufundi la timu hiyo likiendelea kusisitiza kuwa shauku yao msimu huu ni kumaliza nafasi ya tatu. Kutoka Dodoma ni Allen Sliveri.
Matajiri wa zabibu Dodoma Jiji wenyewe hawana muda wa kupoteza na badala yake wanaendelea na mawindo kwa ajili ya michezo yao ijayo ya ligi kuu, licha ya kwamba ligi imesimama kupisha michezo ya kufuzu kombe la dunia. Kocha wa makipa Mfaume Athumani baada ya mazoezi akaeleza kwamba malengo yao ni kuchukua alama tatu muhimu mbele ya wanajeshi wa mpakani Biashara United.
Tunaheshimu Biashara, timu na yeye kama sisi, lakini huu ni mpira. Kama ni mpira kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na draw. Lakini wanakuja hapa nyumbani naona watatuachia pointi 3. Timu tumeandaa vizuri, makipa wote wako vizuri kwa kweli.
Kibarua alichonacho Mfaume ni kuwanoa makipa, ambapo mwenyewe anatamba kwamba atahakikisha hawaruhusu goli wakiwa nyumbani.
Na wataweza kwa sababu kwanza makipa tumewaamini, na ukiangalia timu yangu mpaka sema golikipa wangu ndio amefunga goli 2. Ligi kwenye mechi 5 amefunga goli 2. Kwa hiyo nawaamini. Na yeye Masaranga yupo vizuri kwa kweli, yuko vizuri. Kwa sababu anaweka changamoto kwa hao wengine waliokuwepo.
Kocha Mfaume akamaliza kwa kueleza dhamira yao ya kuhakikisha wanamaliza katika nafasi tatu za juu.
Hao kwanza ndo mpango wetu, tumekaa chini, viongozi wanaendeleza timu vizuri pamoja na sisi benchi la ufundi letu, kauli yetu ni moja, tunataka tuweke yale malengo tuliyawekea, tulazimishia, lazima tufike malengo kwenye tatu bora.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Yes, ni Dodoma Jiji FC hao wako serious kweli kweli, hakuna mapumziko, ni mwendo wa mazoezi mpaka ligi itakaporejea. Baadhi ya wadau wa soka mkoani Katavi wamejitokeza kutoa sapoti katika kukuza vipaji kwa watoto wa kike, lengo likiwa ni kupata timu ambayo itawakilisha vyema katika mashindano ya ligi na ndani na nje ya mkoa.
Kitu pekee ambacho kilituvutia mpaka tukafikia hatua ya kuanzisha klabu hii ya Katavi Queens ni kuona vipaji. Mkoa wetu una vipaji, watoto wa kike wana vipaji, lakini hawana sehemu ambao watakaoonyesha vipaji vyao, hususan vipaji vya soka na michezo mingine.
Watu watarajie makubwa, kwa sababu tumeona wenzetu ambao waliotangulia, kwa mfano hivyo vilabu vingine wamesogea sana. Twiga Stars imesogea sana, nafikiri juzi juzi tu wamerudi na kombe hapa, nafikiri ni mara ya pili. Lakini pia kuna baadhi ya mchezaji nafikiri anaitwa Mwanahamisi Gaucho, nafikiri anacheza soka la kulipwa kule Morocco. Kwa hiyo naamini hata Katavi Queens wanaweza kufanya kitu kwa siku zijazo.
Kampuni ya Capital Plus inayoratibu mbio za Rock City Marathon imekabidhi tuzo kwa kampuni ya maji ya Bakhresa kupitia Maji ya Uhai kwa kuthamini michezo na kudhamini mbio hizo kwa miaka miwili mfululizo. Kutoka Mwanza, Ale Innocent Alois.
Takribani wiki mbili baada ya mafanikio ya mbio za Rock City Marathon zilizofanyika jijini Mwanza,
Wakimbiaji wameweza kukimbia wakiwa na wanapata maji ambayo ni bora kabisa kutoka Uhai.
Makabidhiano ya tuzo ya heshima kwa kampuni ya Bakhresa kupitia Maji ya Uhai. Magdalena Laiza anasema uhai wa mbio za Rock City Marathon unategemea wadau wenye nia na uwekezaji kwenye kusaka vipaji.
Siku ya leo tunapenda kuwashukuru kwa dhati kabisa Uhai, kuwaomba Azam na Uhai pia waendelee kusupport michezo, waendelee kusupport mbio zingine ambazo zinaendelea kila siku Tanzania.
Kwa upande wake, afisa masoko wa kampuni ya Bakhresa Leons Josephat anasema tuzo hiyo ni heshima kwa kampuni.
Uhai kama wadau katika michezo mbalimbali hapa nchini, tunapenda kuona vipaji vinaongezeka, wanariadha wawepo, wafanye vizuri kimataifa, kitaifa pia. Kupitia udhamini kama huu, naamini tunaweka nguvu kwa wanamichezo na bidii kubwa sana ili tuweze kufika mbali kwenye michezo. Malengo kama hayo yatatimia kwa kupata wadau wa kusapoti michezo hii.
Mbio za Rock City Marathon kwa mwaka huu zilifanyika Oktoba 23 ambapo Tanzania ilipeperusha vyema bendera ya taifa. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga inaendelea usiku huu kwa mchezo mmoja kama anavyosimulia Gharib Mzinga.
Mzunguko wa 11 wa Bundesliga unatarajiwa kuanza leo kwa mchezo mmoja utakaopigwa saa 4:45 usiku, ambapo Mainz 05 watakuwa nyumbani Opel Arena kuwakaribisha Borussia Mönchengladbach. Kesho Novemba 6 kutakuwa na michezo mitano. Bayern Munich watakuwa nyumbani Allianz Arena dhidi ya Sports Club Freiburg ambao hawajapoteza mchezo wowote msimu huu. VfB Stuttgart watakuwa nyumbani Mercedes-Benz Arena wakiwakaribisha Arminia Bielefeld. VfL Bochum watawapokea TSG Hoffenheim katika uwanja wa Vonovia Stadion. VfL Wolfsburg wataumana na Augsburg katika uwanja wa Volkswagen Arena, na katika dimba la Red Bull Arena RB Leipzig watapepetana na Borussia Dortmund. Jumapili kutakuwa na michezo mitatu. Hertha Berlin watakuwa nyumbani Olympia Stadion kuwapokea Bayer 04 Leverkusen. Rhein Stadion FC Cologne watapepetana na wabishi kutoka Berlin Union Berlin, huku mchezo wa mwisho Greuther Fürth wataumana na Eintracht Frankfurt katika dimba la Sport Park Ronhof Thomas Sommer.
Timu inayoshiriki ligi kuu ya wanawake Oysterbay Girls kutoka jijini Dar es Salaam imeendelea na mazoezi huko mkoani Iringa.
Timu hiyo kwa mara ya kwanza imekwenda ofisi za mkuu wa mkoa kwa lengo la kujitambulisha na kupata baraka kutoka kwa mkuu wa mkoa Queen Sendiga. Akiongea mara baada ya kuwapokea, Sendiga amesema swala la kuitangaza timu hiyo ni jukumu la wadau pamoja na manispaa ili vijana hawa waweze kupata ajira katika timu kubwa.
Sitopenda na wala sitotaka kuona hii timu ikishuka daraja. Kuwepo hapa ni swala jema na nimefurahi sana kauli ya
Kauli ya kiongozi hapa kwamba mtafanya hamasa za kutosha timu iweze kujulikana. Kujulikana kwa hii timu ndiko kutaka kwenda kupelekea lile ambalo nilikuwa nalisema mwanzoni la utengenezaji wa ajira kwa hawa vijana, kwa sababu kujulikana kwa timu ndio kujulikana kwa wachezaji.
Lakini naye mstahiki meya wa manispaa ya Iringa Ibrahim Ngwada ameahidi kuwaunga mkono vijana hao.
Madiwani wenzangu wa halmashauri ya manispaa Iringa watakuwa pamoja na nyinyi, na mbunge naye yuko Dodoma, akija atakuwa pamoja na nyinyi.
Gerard Gerard ni mmoja wa viongozi wa timu hiyo pamoja na nahodha wa Oysterbay Girls Sekela Lugangilwa wamesema lengo la kuleta timu hiyo mkoa wa Iringa ni kuleta hamasa kwenye mkoa, hivyo kuwaomba mashabiki kuweza kuwaunga mkono ili waweze kufanya vizuri katika ligi.
Lengo la kuleta hii timu huku ni kwanza kuleta hamasa kwenye mkoa, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi soka la wanawake limekuja kwa spidi sana.
Namshukuru Mungu tumefika hapa salama, tumepokelewa vizuri na mkuu wetu wa mkoa. Tungependa tu kuambia mashabiki zetu watuunge mkono, watupe kampani nzuri na imani tutafanya vizuri kwenye ligi yetu.
Timu ya Oysterbay Girl imeweka kambi mkoa wa Iringa ikitokea jijini Dar es Salaam, huku ikisubiri ratiba za kuanza kwa ligi kuu ya wanawake. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Timu ya Ken Gold FC ya Chunya mkoani Mbeya Jumapili ya saa 10 kamili jioni itakabiliana na timu ngumu ya DTB FC katika mchezo mkali wa Championship utakaochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ken Gold inayoshika nafasi ya 4 katika msimamo imefanya mazoezi leo uwanja wa City uliopo Buza Makangarawe. Kocha mkuu wa Ken Gold na nahodha wake wamezungumzia maandalizi yao.
Hali ya kikosi kusema ukweli ni nzuri, sina majeruhi mpaka nilivyotoka Mbeya, na nimetumia siku kadhaa kuwahi kufika hapa kwa ajili ya hali ya hewa. Unajua kwetu Mbeya sasa hivi tumeondoka baridi kali na mvua zimeanza kunyesha. Kwa hiyo niona ni vizuri tukawahi siku mbili tatu mapema ili kuiandaa timu kwa ajili ya mazingira ya hali ya hewa.
Lakini kwa upande wangu mimi kama Dani peke yangu siwezi, nategemea wachezaji wenzangu, kwa maana tukishirikiana pamoja tunaweza kufanya kitu kizuri. Ya kiukweli mimi siwezi kuzungumzia sana kuhusu ufungaji bora kwa sababu hiyo sio target yangu. Target yangu ni kuisaidia timu ili tuweze kupanda daraja. Lakini kwa upande wa mwenzangu ambaye yuko DTB Tambwe, namtakia kila la heri naye pia, kwa sababu naamini mshambuliaji yote mzuri ni yule ambaye anafunga. Kwa hivyo namtakia kila la heri, na mimi nitakapopata nafasi pia nitaisaidia timu yangu kupatia alama 3.
Dani Rwanda huyo nahodha wa timu ya Ken Gold FC. Tuhame kwenye kandanda, tuhamie kwenye kareti. Timu ya taifa ya Tanzania mchezo wa kareti hivi karibuni imeshiriki mashindano ya maziwa makuu yaliyofanyika nchini Congo DR. Matokeo ya jumla, Tanzania imepata medali 27 za mitindo mbalimbali, ambapo katika medali ilizopata 7 ni za dhahabu, 8 za fedha na 12 ni shaba. Medali 13 kati ya hizo zimeletwa na wanawake, huku 14 zikiletwa na wanaume. Pia Tanzania imepata vikombe vinne vya ushindi, Studioni nipo na wageni kutoka chama cha Kareti Shotokan Tanzania TASHOKA na baadhi ya wachezaji ambao walishiriki mashindano hayo ya maziwa makuu wakiwakilisha vema Tanzania. Tupo na mwenyekiti wa TASHOKA Mikidadi Yusufu, naibu katibu Hudhaifa Hassan pamoja na kocha wa kareti Athumaidi Athumani. Bana, kwanza hongereni.
Asante sana.
Kwema kabisa eh?
Tunashukuru, safi sana.
Equip Ket. Bana, lugha gani?
Hiyo
Equipe ni Yeah.
Kifaransa eh? Hebu isome mwenyewe.
Ni timu ya taifa ya karate.
Hiyo ni timu kata, mshindi wa kwanza.
Isome Kifaransa yenyewe tu.
Equipe ni timu ya taifa.
Eh?
Equipe.
Equipe National team.
ni national team.
Kata?
Kata ni ni mtindo.
mtindo, Home
Ni mshindi.
Maridadi sana. Tuanze na mwenyekiti. Kwanza hongereni sana.
Asante sana.
Kazi nzuri.
Tunashukuru sana.
Hebu tuambie mashindano yalikuwaje?
Kwanza kabla ya kuzungumza habari za mashindano, tunashukuru sana Azam TV.
Ndio.
Kwa juhudi zenu za kuweza kututangaza sisi nje na ndani. Juhudi zenu ni kubwa, nafikiri tunawapongezeni sana.
Asante sana.
Mashindano yalikuwa ni tough sana, si kama mepesi mepesi. Lakini kwa kuwa tulijiandaa vizuri, Ila na wao wenzetu walikuwa tunapambana nao walikuwa wamejiandaa.
Ndio.
Kwa hiyo hata kupata ushindi tuliopata sio kama rere mama.
Ndio.
Ni juhudi kubwa zimefanyika.
Mmepambana.
Nahitaji mtupongeze Watanzania wote, tuone kama tumehakikisha na bendera tumepeperusha vizuri.
Hongereni sana kwa niaba ya Watanzania.
Asante sana. Asante sana.
Hudhaifa, tuambie mashindano yalikuwaje? Wewe ndo ni miongoni mwa wachezaji eh?
Mimi ni naibu katibu.
Naibu ndio.
Kocha amekuja kuwakilisha wachezaji.
Wewe uchezi?
Mimi nacheza. Mimi nacheza. Mimi na fani nyingi. Sababu mimi nacheza, ni mwalimu, lakini pia ni kiongozi na ni kocha na ni referee pia.
Ndio. Basi na mimi nitakuwa kiongozi nikishindwa kucheza.
Karibu.
Karibu sana.
Karibu sana.
Tuambie mambo yalikuwaje Kongo huko?
Kongo mashindano yalikuwa ni makali. Kwanza maandalizi pia yalikuwa ni mazuri kwa hapa.
Ndio.
Vijana waliandaliwa vizuri, waliwekwa kambi, walikuwa wamejiandaa vizuri sana. Na kule walikutana na ushindani uliokuwa wa hali ya juu, sababu zilikuwa nchi takriban 8 na nchi zote zimeleta wachezaji wa kike pamoja na wa kiume. Kwa hiyo sisi tulienda na wachezaji jumla ya wachezaji 20, wakiwemo wachezaji wa kike 4, na miongoni mwa wachezaji waliokuwepo wa kiume na wengine walikuwa wametoka upande wa Zanzibar.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo wachezaji hao ndio wametuletea vikombe 4 na jumla ya medali 27, zikiwemo ndani ya medali hizo medali 7 zikiwa ni medali za dhahabu.
Kocha, kwa upande wa wachezaji tuambie mme experience kitu gani huko Kongo?
Naam. Upande wa wachezaji kwanza tunashukuru Azam TV, mnatutembelea sana, mnatupa nguvu na sisi tunajaribu kuwaomba Tanzania tuombe dua, nadhani dua yao imekubalika.
Ndio. Ndio.
Sisi kwa upande wa benchi la ufundi, kocha pamoja na wachezaji, kile ambacho tumeenda kwa nia moja kuhakikisha taifa tumeweza.
Ndio.
Ushindani ulikuwa ni mkubwa, nchi zilikuwa zimejiandaa, wako serious, lakini na sisi tulionyesha usiriasi wetu kwamba hatukusaidiwa na serikali au hawakutuamini serikali kwa ajili twende tukatembee tu turudi mifuko tupu.
Ndio.
Sisi na sisi tumeamua kupeperusha bendera yetu ya taifa kisawa sawa kwa kweli.
Ndio. Okay. Kuna changamoto gani mlikutana nazo kwenye upande wa ufundi labda kwenye upande wa ufundi?
Kwa upande wa ufundi kama mimi binafsi, unajua kuna mambo yanaweza katokea ni kibinadamu tu.
Ndio.
Sisi tulienda kama ni ugenini, kuna mambo mengine yametokea, lakini kwa sababu wenyewe ndio kama wenyeji yanatokea, unaona kama mtu anapendelewa, lakini si hatukujali hivyo kwamba sisi tumejali kuleta ushindani.
Ndio.
Ni changamoto mimi ambao ni kubwa nimeiona tu kwamba wenzetu wanajiandaa kweli kweli.
Sawa sawa.
Sasa hiyo imetupa fursa kuona sisi na sisi tusifanye mchezo, tujiandae kweli kweli.
Vita vita.
Vita iwe vita kweli, mtu anakipigania nchi yake kwa kweli.
Ndio.
Na sisi, mimi ni miongoni kwamba niliongoza wachezaji katika mashindano yale. Kuna wachezaji wengine yani kupata tu ule ushindi wa pili alikuwa analia.
Se?
Alikuwa analia kweli. Nimepata kazi kubwa ya kujaribu kuwashusha ule munkari. Yani si hivyo tu, kila nchi unavyoangalia analia kwa sababu yani si furaha kwamba kwa nini nitegemea kupata mshindi wa kwanza nimepata mshindi wa pili.
Yaani analia anaogopa, analia furaha imemzidi.
Kwa hiyo anakuwa anatoa machozi. Kwa kweli mimi mwenyewe imenisononesha, lakini kwa sababu ni kocha, ni kama mlezi, najaribu kumpa furaha, nguvu, ajue alichofanya amefanya ni kikubwa sana, kwa sababu angekosa ingekuwaje, lakini kapata, ajue kila kitu kuna ushindi, kuna kushindwa, lakini umeshinda, haujashindwa.
Da. Ndio. Ndio. Hata hii inatosha. Ndio. Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo nimeona
Tafsiri yake ni kwamba wao binafsi wanajiamini na wanahitaji kufanya makubwa zaidi ya kuwa mshindi wa pili.
kabisa kabisa.
Mwenyekiti, tueleze kwa upande wa kiutawala, changamoto gani ambazo mmekutana nazo kwenye mashindano na mmejifunza?
Sisi changamoto ambayo tulikuwa tumeipata, kibahati nzuri serikali ilisimama kidete ikatujaribu kutusaidia, kwa sababu tulikuwa kwanza ili tufanikishe safari yetu ilikuwa lazima tutafute wahisani au wafadhili wa kutusaidia.
Ndio.
Tuliomba sana, lakini baadaye tukarudi serikalini. Tunamshukuru Dr. Abasi, ni kiongozi kwa sababu ni katibu mkuu wa Wizara ya Michezo.
Ndio. Ni kweli.
Juhudi zake binafsi lazima tuzipongeze, kwa sababu sio kila anayekuwa kiongozi lazima aweze kutoa msaada unavyotakiwa.
Ni kweli, ni kweli.
Tunampongeza kwa hilo na tunamwombea aendelee kuwepo, kwa sababu kuwepo kwake nafikiri michezo itaendelea kuwa vizuri.
Ndio. Ndio.
Bado hata BMC kuna viongozi wasimama pamoja na sisi, akiwemo mkurugenzi wa michezo na wenzake wote katika safu yao wameshiriki kwa namna moja au nyingine.
Sawa sawa.
Kutufanikishia mpaka tukaenda pamoja, kwamba tulienda kwa gari ili tuchosha kwa sababu safari ni ndefu, Lakini bado tunashukuru kwamba mwanzo ulikuwa mgumu.
Ndio. Ndefu, Kongo mbali. Sawa sawa.
Lakini mpaka hapa tulipofikia, naamini Mheshimiwa Rais anaona hili swala na ameweza kutupongeza, na mimi safari nyingine tutapanda ndege.
Ndio.
Tutaenda vizuri sana.
Na ndege na raha yake Nini kinafuata mwenyekiti, baada ya kumaliza mashindano ya maziwa makuu?
kabisa. Baada ya hapo ni kwamba tuna mashindano, maandalizi makubwa sana ambayo mwezi huu wa 12 tunategemea tutakuwa na mashindano ya kitaifa yatakayotushirikisha katika mikoa yote ya Tanzania.
Ndio.
Mpaka sasa hivi mikoa 15 tayari imeprove kwamba itakuwa wameleta wachezaji, lakini bado tunaendelea kuwasiliana na mikoa mingine na Zanzibar ishakubali kwamba atatuletea timu.
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea karibu mikoa yote ya Tanzania tutashiriki mashindano mwezi wa 12.
Sawa. Hudhaifa, kwa ufupi unawaambia nini Watanzania kuelekea mashindano hayo ya taifa?
Watanzania wajitokeze kwa wingi katika kusupport kwanza.
Ndio.
Kama Watanzania na wadau wa michezo mbalimbali wajitokeze katika kusupport mchezo huu wa karate na mashindano ambayo tunaenda, kwa sababu mashindano haya ndio mashindano ambayo yanapelekea kupatikana wachezaji wa kutengeneza timu ya taifa. Kwa sababu mwakani tunategemea ifikapo mwezi wa 4 tuweze kutengeneza, tuweze kuya organize mashindano ya Afrika kama yaliyofanyika Kongo
yafanyike hapa nyumbani. Bana, hiyo ndio taarifa kutoka chama cha Karate Tanzania, na wamerudi na makombe namna hii na mengine mawili hapo na medali za kumwaga. Kwa hiyo pongezi zote kwao, na tumefikia tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, asanteni wageni, asante kwa wote ambao wameshiriki. Tukalale.